Afisa kilimo, ushirika na umwagiliaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Bwana Paul Lukumai ametoa angalizo hilo wakati kamati ya maafa ya wilaya hiyo ilipokutana na wananchi hao na kuwapa pole kwa kutoa msaada wa kilo zipatazo 3,900 za nafaka ya mahindi kwa kaya zipatazo 35 zilizopatwa na janga hilo katika kijiji hicho kutokana na kosa chakula na makazi baada ya mafuriko hayo kuharibu makazi na kusababisha vifo vya mifugo mikubwa na midogo. Mafuriko ambayo kulingana na mvua hizo zinazoendelea kunyesha yanatishia pia ziwa Basutu kufurika na kutishia usalama wa wananchi walio pembezoni mwa ziwa hilo, huku parokia ya kanisa Katoliki ikibaki kisiwani.
Sasa kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni kwamba wakulima waweze kutumia msimu uliobaki wa mvua kupanda mazao yanayokomaa kwa muda mfupi ili kuepukana na athari ya njaa. Mazao hayo ni pamoja na viazi vitamu, tuna dengu kwenye mabonde yale ambayo yanalaza maji, lakini pia kuna zao la kunde ambayo pia inakomaa mapema, ambayo inaweza kuwa chakula kwenye mbegu, inatumika kwenye majani, ambayo inaweza kumsaidia mkulima kupata chakula kwa haraka.
Jumla ya kaya zipatazo 35 zilikosa makazi, ng'ombe 17 walikufa, mbuzi 60 na kondoo 20 walikufa, punda mmoja alikufa. Jumla ya ekari 495 ziliharibiwa vibaya zenye kumilikiwa na kaya zipatazo 105.
Akikabidhi magunia 39 ya nafaka ya mahindi kwa wakazi walioathiriwa zaidi katika kijiji cha Mulbadaw, mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye pia ni mkuu wa wilaya Hanang Bwana Tobias Mulapwa amesema ingawa bado wilaya hiyo inahitaji msaada zaidi wa mahema na chakula cha nafaka hasa kutokana na madhara zaidi ya mvua zinazoendelea kunyesha, amewataka wananchi wanaoishi maeneo ya mabondeni kuanza kuondoka.
Endaga kule mtu mmoja nyumba yake kavunjika, watu wa familia moja 7 wakapata madhara, watoto 5 wakajeruhiwa, wawili wakapoteza maisha. Sehemu moja unakuta kutokana na makorongo hayo na maji kuwa mengi, watoto hawajavuka upande wa pili kwenda shuleni.
Chanzo chake ni kwamba maji yanapotoka kwenye mashamba ya NAFCO yalipofika kwenye sehemu fulani hapo kati, sasa greda ilipokuwa inafanya kazi, kwa sababu wale wataalamu walifanya kazi katika mazingira ya kiangazi, hawakujua tabia ya maeneo ya pale, na sisi tulishajua kwamba sasa haya maji yatatupata, kwa sababu greda ilipopasua, nia yao ni kwamba wanaelekeza maji yaliyotoka Kigongoni kwenda Korongoni. Kumbe ule mtaro ndio chanzo cha maji kufuata kwenda kwenye maeneo ya mashamba ya watu.
Lakini bado halmashauri ya wilaya ya Hanang inakabiliwa na tatizo kubwa la upungufu wa chakula hasa ukizingatia na mvua kubwa zilizoweza kunyesha katika msimu huu. Hitaji ni zaidi ya tani zipatazo 10,000, lakini mpaka sasa halmashauri hiyo ya wilaya ya Hanang imeweza kupata hitaji la tani 500 tu. Kutoka katika eneo hili la msaada katika kijiji cha Mulbadaw hapa wilayani Hanang mkoani Manyara, ni Charles Masanyika, ITV.